Mambo yako yakiwa bado hayajamachua, machua,
Hajakuwa, hajafanikiwa.
hayajakuwa. Usiwe mwepesi wa kuongea vitu vyako ikiwa bado hujafanikisha. Si kila mtu ni mwema kwako, sio kila mtu atakuchekea hivyo unavyodhani.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya mambo yako kwanza kwa siri, alafu chagua mambo ya kushare na mtu mwingine kabisa.
Waone matunda baadaye. Sawa.
Kama tai nzito. Dodoma, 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 Dodoma.
Dodoma, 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 Dodoma.
Bwana we, mambo ya Dodoma jana nilikuwa nimekaa kule juu, lakini nikiangalia huku chini kuna mambo nikasi sielewi.
Ehe. Wacha bwana. Ndio.
Ulimuona yule alikuwa anaapishwa yule fulani yule.
Ndio. Nimemuona.
Nani?
Nimemuona ndugu yetu wa Kigoma.
Nani? Nani?
Nimemuona.
Alikuwa anasemaje vile?
Mimi Revocatus Chipandu Baba Levo.
Ilikuwa noma sana.
Ilikuwa noma sana.
Safari yetu ilikuwa nzuri kabisa.
Yes, kabisa.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana katika uchambuzi wa magazeti siku ya leo kutoka magazetini tarehe 12 Novemba. Sisi tulikuwa Dodoma siku ya jana na tulirudi mapema kabisa.
Kabisa.
Mapema kabisa. Siko peke yangu studio Olivia Moses, niko na mwenzangu hapa Damiano Haule. Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, na mimi mkononi kwangu siku ya leo nina gazeti la Nipashe, nina Majira, nina Wamachinga, bila kusahau na Raia Mwema. Mwenzangu, na magazeti gani hapo?
Nina gazeti la Mwananchi, na gazeti la Jamvi la Habari, na gazeti la Mwanahabari, lakini na gazeti la Mwanasport.
Ndio. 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 Hatari sana.
Hatari kabisa.
Tukianza na gazeti la Nipashe, unaambiwa bunge la tija kwa taifa. Bunge la nini? La tija kwa taifa.
Wacha mchezo bwana.
Ehe, unaambiwa ni miongoni mwa wanasiasa wachache waliopitia hatua zote kuu za uongozi bungeni kabla ya kushika uspika.
Hatari. Aise?
Tumeona ameshinda uspika jana Musa Azzan Zungu.
Zungwe.
Ndiyo, mambo ni hapa tu.
Mambo ni moto.
Lakini pia tunaambiwa TLS kuwatetea watuhumiwa wote wa uhaini. Unataka kuipata hiyo habari vizuri, utaipata pale kwenye nakala yako ya Nipashe ukurasa namba 2.
Asante.
Lakini Nipashe hiyo hiyo unaambiwa mawakili wa Heche waomba muda wa kujibu pingamizi. Wamepata muda huo au hawajapata? Utaipata kwenye kurasa namba 4 kwenye nakala yako ya Nipashe. Kunani huko kwako? Ndiyo.
Mwananchi huyu anazungumza kwa maneno makubwa sana. Anasema Zungu kuanza na mambo matano.
Yapi?
Mambo matano.
Mambo gani?
Mambo gani hayo ya Zungu?
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema agusia yote anayokwenda kuyatekeleza katika uongozi wake.
Ndiyo.
Wabunge wananchi waelekeza matarajio yao kwenye bunge la 13.
Hatari sana.
Zungu huyo amekuja kwa vishindo.
Hatari. Kwa vishindo.
Spika mpya.
Anastahili. Anastahili sana.
Spika mpya. Habari nyingine hapa kutoka gazeti la Mwananchi nasema Chadema kuja na msimamo yaliyotokea Oktoba 29.
Msimamo gani tena?
Msimamo gani huo? Utapata nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi kuweza kujua zaidi ya ndani ya habari hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Sababu bei ya tumbaku kupaa sokoni.
Tumbaku imepanda.
Imepaa, imepanda, vitu viko juu.
Okay. Sana.
Sababu gani hizo? Kwenye ukurasa wa 3 yamebainishwa hayo kutokea gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema kesi za uhaini zikirindima, TLS kuwatetea 641.
Hiyo ni habari kubwa pia kwa siku ya leo.
Habari kubwa leo imeonekana kwenye vichwa vingi vya magazeti.
Ndiyo. Vingi vya habari, ndiyo.
Kwako huko
Bwana, nimeshika gazeti la Majira hapa. Tunaambiwa bunge la 13 laanza rasmi, Zungu rasmi, spika mpya.
wewe
Hilo ni bunge jipya la 13 na limeshaanza rasmi siku ya jana.
hatari limeanza jana.
Hiyo ni gazeti la Majira, na unataka kujua zaidi yaliyoandikwa humo, basi utalipata kwenye kurasa namba 4 kwenye nakala hii ya gazeti la Majira. Lakini pia bila kusahau tunaambiwa mwanasheria mkuu wa serikali hapa Dodoma.
Asante.
Unataka kujua kilikuwaje, kilitokea kitu gani huko, utaipata kwenye kurasa pia namba 4 kwa gazeti hili la Majira. Lakini pia tunaambiwa Watanzania waonyesha uwezo kampuni za ubia. Utaipata kwenye kurasa namba 4 pia. Ehe. Sasa kwenye gazeti hili la Majira tunaambiwa kipanda uso kwa watoto, ugonjwa unaotesa kimya kimya.
Kipanda uso.
Kipanda uso.
Kipanda uso kwa watoto wadogo.
Okay. Sawa.
Ya, ukitaka kujua zaidi, najua una watoto, una watoto hata wa ndugu huko, wajomba.
Wajomba.
Ukitaka kuwapa vizuri elimu na wewe mtazamaji wetu, basi utapitia kwenye kurasa 11 kwenye nakala yako ya Majira. Kuna nini huko kwako?
Jamvi la Habari ni Kadogosa au Mwigulu U-PM.
Ndiyo.
Jamvi la Habari linasema ni Kadogosa, Mwigulu U-PM.
Ndiyo. Au Mwigulu. Ndiyo.
U-PM ni waziri mkuu bwana.
Ndiyo.
Na picha zimewekwa hapa. Picha ya Makonda iko hapa. Picha ya Simbachawene iko hapa, Mwigulu iko hapa, Kadogosa iko hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nani kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nani? Nani?
Na hii ni nafasi nyeti kweli kweli.
Kweli.
Huyu ni mtendaji mkuu wa serikali huyu.
Lakini watu tuoga tunaambiwa usisubiri kumwambia mtu mazuri yake mpaka atakapofukiwa. Mazuri yake mwambie akiwa hai, apokee maua yake.
Mwambie akiwa kabisa kabisa.
Sisi tunampa maua yetu waziri aliyeondoka kwenye madaraka, anayekaribia kuondoka kwenye madaraka, Kassim Majaliwa.
Mkuu. Ndiyo.
Amekuwa ni waziri mzuri sana, amefanya kazi yake kwa weledi sana.
Kwa weledi kweli kweli.
Ndio, apewe maua yake na apatikane mtu basi ambaye atafanya mambo mazuri na hata kuzidi ikiwezekana, ili mambo yawe sawa.
Habari nyingine, gazeti hili hili la Jamvi la Habari linasema nyota ya Dr.
Ndio.
Mwigulu yazidi kung'aa.
Ndio.
Nyota ya Dr.
Ya dokta.
Mwigulu yazidi kung'aa.
Kung'aa.
Taifa la subiri kwa shauku. La subiri nini taifa? Ni kitu gani hicho taifa linasubiri?
Wasubiri nini? Ndio.
Mimi sijui, lakini kwa kuwa na nakala hii ya gazeti la Jamvi la Habari, basi nitaweza kufafanua na kuelewa vizuri jinsi kitu ambacho wamemaanisha hapa kwenye gazeti hili.
Ndio. Ndio.
Kwako huko una gazeti gani huko?
Mimi hapa nina Wamachinga, mjadala waziri mkuu ajaye. Yaani huu ni mjadala mkubwa sana kumtafuta waziri mkuu ajaye.
Ajaye.
Sasa hapa tunaambiwa majina ya Dr. Tulia Ackson Nchemba, Biteko na Kitila yatajwa kwenye huo waziri.
Waziri huo.
Atakayekuja ni nani hapo? Atakayeteuliwa kukutana na kibarua kizito. Yaani atakayeteuliwa kwenye huo uongozi kati ya Dr. Tulia Ackson, Nchemba, Biteko pamoja na Kitila atakutana na kibarua kizito.
Kizito.
Kibarua gani hiko? Kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini pia tunaambiwa Zungu anasema nitaongoza kwa haki.
Zungu nitaongoza kwa haki.
Nitaongoza kwa haki. Nitaongoza kwa haki. Ashinda kuwa spika wa bunge la 13 kutoa fursa sawa kwa wabunge wote. Mgombea Saidi awavunja mbavu wagombea baada ya kuwataka wenzake wajitoe wamwachie yeye. Tuliona jana pale bungeni.
Tuliona, tulishuhudia mambo mengi sana jana bungeni.
Jana sana sana.
Mambo kedekede.
Utaipata kwenye kurasa namba 3. Lakini pia unaambiwa hivi, Kiswahili chapitishwa kuwa moja kati ya lugha za UNESCO.
Wacha maneno bwana.
Kabisa.
Wacha mchezo bwana.
Unajua unatakiwa tujivunie hii lugha yetu.
Hii lugha yetu ya Kiswahili.
Hii imepitishwa kuwa kama lugha rasmi huko UNESCO.
Hatari.
Sawa kabisa, la kujivunia.
Jambo la kujivunia hilo.
Mimi nimemalizana na Wamachinga hapa. Habari ya mwisho inasema Watanzania waonesha uwezo katika kampuni za ubia, zile kampuni ambazo tunakula nazo ubia.
Ndio.
Lakini wanaonyesha uwezo. Mimi ni Mtanzania, naweza nikasema naenda kula ubia na kampuni ya Mchina, Muhindi,
Unaonyesha uwezo. Ndio. Mnafanya kazi na kampuni tofauti.
tofauti tofauti. Kwa sasa hivi wana tuko vizuri sana kwenye kula ubia na makampuni tofauti tofauti. Lakini 10 wafikishwa mahakamani kwa kosa la uhaini Sumbawanga.
Okay.
Unataka kujua yaliyomo ndani kwenye kurasa namba 2. Kuna nini huko kwako?
Sawa. Mwana Habari.
Ndiyo.
Mwana Habari.
Habari.
Spika Zungu ahidi fursa sawa sawa kwa kila mbunge.
Okay.
Jana tayari kazi zimeanza Dodoma na tumeona, tumeshuhudia pale. Tumemwona Mheshimiwa Spika, lakini pia tumeona mambo aliyoyabainisha kwa wabunge na kwa taifa kwa ujumla.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo habari inasema hapa Spika Zungu ahidi fursa sawa kwa kila mbunge. Habari nyingine inasema nani waziri mkuu ajaye?
Nani?
Nani waziri mkuu ajaye? Waziri mkuu haya ni maswali haya.
Maswali hayo.
Watu wanatakiwa tujiulize, tuangalie nani ambaye anaweza kuwa waziri mkuu Mpya ajaye.
Ajaye.
Waziri mkuu ambaye amemaliza muda wake, Kassim Majaliwa amefanya kazi kubwa.
Kabisa.
Viatu vyake ni vikubwa kweli kweli. Kwa hiyo kabla hujawaza kuvaa viatu unatakiwa uangalie kwamba aliyetoka kafanya vipi, kafanya nini.
Vitoshi. Ili ufanye vizuri zaidi.
Miaka 10 kwenye ubora mzuri, amefanya kazi vizuri, amefanya kazi ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri azidi kuwa katika nafasi yake.
Ndio.
Lakini ameona si tatizo, akapisha kidogo na watu wengine sasa wanaonekana kushika nafasi yake.
Kushika nafasi nzuri hiyo.
Habari nyingine nasema Watanzania sasa waonyesha uwezo kuongoza kampuni za ubia. Hii habari pia imetrend kweli kweli.
Imetrend.
Hili ni jambo jema ambalo kama unaweza kuonyesha namna hiyo basi ni jambo zuri.
Ndio.
Habari nyingine nasema Kilombero wafurahi mbunge wao Asenga kula kiapo. Watu jana walikula kiapo.
Oh, sana.
Viapo vililiwa jana.
Vililiwa?
Walikula kiapo.
Wa msaafu, wa Biblia, wa Biblia.
Wa Biblia.
Ndio.
Kweli kabisa. Sasa hapa habari ya mwisho inasema mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari aapishwa kuwa mbunge.
Mambo hayo.
Mwanasheria huyo. Dodoma. Jana watu walikuwa wanaapa tu.
Dodoma hiyo. Wanaapa tu. Wanaapa.
Wanaapa.
Alafu unajua unatakiwa ukiapa bwana pale unahakikishia umma kwamba wewe hautatuangusha.
Na unayoapia basi uyafanyie kazi kweli kweli.
Yafanywe kazi kabisa.
Wananchi wanasubiri.
Kabisa.
Wananchi wanasubiri vile ambavyo umeapa basi waone utekelezaji wako.
Sawa kabisa.
Mkononi mwako umekamata nini hapa?
Mimi nataka nimalizie na gazeti hili la Raia Mwema. Tunatokaje? Tunatokaje?
Bwana mimi kumbe tukiwa mtoke bwana.
Sikia kwanza, subiri.
Mimi tunatoka bwana.
Hatutoki hivyo, hatutoki hivyo.
Tunatoka bwana.
Msekwa ang'aka vurugu za uchaguzi, ataka Watanzania kumrejea Mungu.
Bwana kwa hiyo
Sio kutoka studio. Hiyo habari kubwa leo kwenye Raia Mwema.
sio kutoka nje. Linasemaje?
Tunatokaje? Narudia tena. Msekwa ang'aka vurugu za uchaguzi, ataka Watanzania kumrejea Mungu.
Sawa.
James Mbatia, Profesa Kahangwa, Dr. Mbunda watema nyongo. Nyongo gani?
Nyongo gani?
Utaipata kwenye kurasa hapo namba 3 kwenye nakala yako ya Raia Mwema.
Sawa. Sawa.
Lakini pia tunaambiwa ni yeye nani?
Nani huyo?
Ni wezesho wa bunge hapa ambao wa waziri ambao wanataka wanawania hizo nafasi za uwaziri.
Ndio.
Lakini pia wanaambia wabunge wakongwe bungeni, Mussa Azzan Zungu awa spika wa bunge la 13 mkongwe.
Huyo mkongwe huyo. Na alikuwa ni makamu huyo, makamu wa spika.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ndo spika.
Lakini ndio. Lakini pia tunaambiwa buriani baba wa rafiki wa mwanahabari Hamisi Mgeja. Tuseme ina lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun.
Mimi nimemaliza namna hiyo hapo.
Sawa.
Yeye ndio.
Mimi mkononi mwangu nimeshika gazeti. Nimeshika gazeti la Mwanaspoti.
Ndio.
Leo sichoki.
Au usichoke.
Leo sichoki.
Unapata nguvu.
Mwanaspoti, habari kubwa hapa inasema Simba yapewa mbinu za Waangola.
Mbinu gani hizo?
Mbinu gani hizo?
Ndio.
Ni kuelekea mchezo ule wa CAF Champions League. Tarehe 22, tarehe 23. Simba watakuwa nyumbani kuwakaribisha wasimu wao katika mechi zile za CAF Champions League.
Ndio.
Simba yapewa mbinu za Waangola. Picha kubwa hapa imemuonyesha kocha huyu wa Simba Pantev. Kocha tatu huyu bwana.
Ndio.
Habari nyingine nasema mastaa huyu Mreno balaa.
Bara lipi hilo?
Balaa lipi hilo? Huyu ni kocha wa Yanga. Picha kubwa hapa imemweka kocha wa Yanga, ana tarehe 22 ana kibarua kizito na Farabati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anawakaribisha Farabati kwa ajili ya mashindano yale ya CAF Champions League.
Ndio.
Habari nyingine inasema kocha Arusha Zigo da City. Kocha Arusha Zigo da City.
Zigo da City.
NBA hiyo.
Okay.
Michezo ya mpira wa kikapu. Wengi wamezoea kuita mpira wa kikapu. Lakini habari nyingine hapa gazeti la Mwanaspoti inasema Mayweather Pacquiao.
Ndio.
Linakuja.
Ndio.
Unakumbuka miaka kama 8 hivi, 8 7 mpaka 10. Kulichezwa pambano la Mayweather na Manny Pacquiao. Kwa maana masumbwi hayo bwana, ngumi tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanasema pambano lao linakuja.
Patashika hili.
Patashika bwana hili.
Ndio.
Lakini habari nyingine nasema CAF leo Jumatano JKT Queens watacheza na ASEC Mimosas. JKT Queens kutoka Tanzania, wawakilishi pekee hawa kutoka ukanda huu wa CECAFA, wanaowakilisha timu zile za wanawake katika mashindano ya CAF leo watacheza na ASEC Mimosas kutokea kule Ivory Coast.
Ndio.
Ni muda gani? Saa 12 kamili jioni. Mimi bwana nimemaliza gazeti la Mwanaspoti.
Asante sana, magazeti yetu yote yameshaisha, lakini nataka nimwambie kidogo mtazamaji wetu ambaye labda alikuwa mbali na luninga au alikuwa mbali na redio yake ama hajapitia kwenye akaunti yetu pale YouTube. Mimi nataka nimpe kidogo mambo machache ambayo yuko nayo Mussa Azzan Zungu ambaye jana tumeona amepewa uspika wa bunge la 13.
Spika wa bunge.
Sikiliza kidogo. Mussa Azzan Zungu ni mbunge wa jimbo la Ilala kupitia chama cha CCM ambaye amehudumu nafasi hiyo ndani ya miaka 20 kutoka 2005 mpaka sasa. Lakini pia Mussa Azzan Zungu ni muhandisi wa ndege aliyepata mafunzo nchini Tanzania na Canada. Pia amekuwa mjumbe wa tume ya utumishi wa bunge kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2025. Mussa Azzan Zungu amekuwa kiongozi wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mikutano ya Umoja wa Bunge nchi za Afrika, Pasifiki, Caribbean na bunge la Madola, Jumuiya ya Madola. Lakini pia Mussa Azzan Zungu amekuwa kiongozi wa chama cha bunge na Jumuiya ya Madola Tanzania na mwakilishi wake katika vikao vya kimataifa na jumuiya za madola. Mussa Azzan Zungu amekuwa mwenyekiti wa bunge kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2021. Lakini pia amekuwa naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2025. Pia Mussa Azzan Zungu amefanya kazi na spika wa bunge wanne mpaka sasa. Mussa Azzan Zungu amekuwa mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kwa miaka 16. Mussa Azzan Zungu amewahi kuwa waziri wa nchi, ofisi na makamu wa rais, muungano na mazingira. Lakini tunaambiwa Mussa Azzan Zungu amefanya ziara za mafunzo ya kibunge katika mabunge kwenye nchi 23. Mpaka hapo tunaweza tukaona kwamba amekidhi vigezo vya yeye kuwa spika wa bunge la 13.
Hiyo ni CV yake hiyo.
CV yake kwa ufupi tu, au ni ufupi tu, ana CV ndefu sana.
Mambo kwa ufupi. Ana CV ndefu kweli kweli, nimeona hapo CV zake, kazi nyingi amezifanya.
Ndio. Amezifanya, ana uzoefu, ndio.
Na ana uzoefu. Amefanya pia kazi na maspika wanne, zaidi ya watatu kwa maana.
Wanne ndio.
Kazi nzuri.
Sawa. Sisi leo tulikuwepo hapa kwenye uchambuzi wa magazeti kwenye kipindi cha Kutoka Magazetini. Leo una jipya leo?
Leo sina.
Au una?
Leo sina.
Mimi nina jipya la kumwambia ndugu mtazamaji.
Lipi hilo jipya?
Nataka kulijua eh? Epuka kuongea mambo yako yakiwa bado hayajamachua. Machua, hayajakuwa.
Hajakuwa, hajafanikiwa.
Usiwe mwepesi wa kuongea vitu vyako ikiwa bado hujafanikisha. Si kila mtu ni mwema kwako.
Kabisa.
Sio kila mtu atakuchekea hivyo unavyodhani.
Kabisa.
Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya mambo yako kwanza kwa siri, alafu chagua mambo ya kushare na mtu mwingine kabisa.
Waone matunda baadaye. Sawa.
Kama tainzi tu. Mimi hapa studio kwenye uchambuzi wa magazeti kutoka kipindi cha Kutoka Magazetini. Sikuwa peke yangu hapa Olivia Moses, nilikuwa na ndugu yangu hapa Damian Haule, bila kusahau nyuma ya kamera tulikuwa na Director Majani. Karibuni sana kwa siku ya kesho Novemba 13 uweze kupata mambo mazuri na ya msingi kutoka magazetini. Naweza nikasema good morning.
Dodoma, Dodoma, Dodoma.
Dodoma. Bye.